Ila ishara ya kwanza iliyoonekana mbinguni sio kanisa, ni nani? Ni mwanamke. Na wakati Mungu anataka sifa itokee, alitokea nani? Nyoka. Hicho ndicho kilichosababisha vice versa. Kwa hiyo kila wakati kanisa likitaka kutokeza, dini inanyanyuka. Hata ukianza vizuri kama kanisa, ghafla inageuka nini? Dini. Hii haijataka kugeuka dini hii. Na haikutaka kuwa dini. Agano hilo hapo limevunjika. Hapo ndipo kulipokuwa na utumwa kabla hata ya Mungu kuumba mbingu na nchi. Kulikuwa na shida. Kwa hiyo kuanzia leo vifaranga vitafuata jogoo. Maana nyoka akizaliwa saa hiyo hiyo anatafuta mtu amfanye, amtupe kisigino. Saa hiyo hiyo hana habari tena mama yake. Ndio tabia ya nyoka. Kitu cha ajabu. Lakini Mungu leo ametangua huo utumwa. Jamani, Mungu mzuri eh? Mungu ametutoa kwenye utumwa wa kila aina. Wewe uliyehudhuria malango yote haya hii A1, Mungu akubariki, umepokea kitu kizuri kabisa. Pia na wewe ambaye hukuhudhuria kwa kuwa ulikuwa Tabora, Mungu akubariki, umetuletea vitu vizuri hapa. Mimi nina furaha ya ajabu mno. Ndio maana tunapiga kelele kwenye TV hawaji. Kwa sababu agano lililokuwepo ni kufuata nini? Mtetea. Aise!
Imeyeyuka, hutakutana naye mahali popote. Mwambie Mungu asante Baba kwa damu yako tunakubariki asubuhi ya leo. Tunaisaidie kuabudu wako na Mungu. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yatishe. Asante Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Hakuna kama wewe. Baba, nisamehe mtumishi wote. Baba, nisamehe mtumishi wote. Matendo yako yatisha, baraka zako zatisha, neema zako zinatisha sana. Baba, nakubariki na kutukuza. Mkono wako kwa ajabu na taifa la Baba. Mungu kwa ajili ya mtumishi wako. Baba, nisamehe mtumishi wote. Baba, nisamehe mtumishi wote. Matendo yako ni ajabu na damu yako tunakushangilia, ni wewe uliyeonekana. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa kuwa umefuta kabisa, umeyeyusha na kuanua ile nafsi ya utumwa mgumu iliyokuwa bado inaonekana ndani ya kanisa, ndani ya taifa, haitaonekana katika mkoa wote, wilaya, tarafa, kata, kijiji, wala taifa lolote au bara lolote. Leo kwa weupe, weusi na wekundu umeanua kabisa hiyo nafsi, mwisho kwa damu ya Mungu imekuwa hiyo. Haya, Peace Alice Precious, tafadhali kimbia mara moja. Dakika 5 tu nawaunganisha hapo. Mungu ameshamaliza. Niangalieni huko. Wamenunua pete za gharama kubwa, sio mchezo. Ni agano la kutoka kwenye utumwa. Dhahabu ile ya nguvu kweli kweli. Nyosha mkono wa upendo, ukijua kabisa umetoka kwenye nini? Kwenye utumwa. Yaani hapa kila mmoja anatoka wapi? Yes. Haya, sema Mungu Baba, asubuhi ya leo. Nyosha mkono, nyosha. Sema Mungu Baba, kwa damu yako tunalibariki jina lako kwa ajili ya Peace Alice pamoja na Precious Wisdom. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa ajili ya pete hizi za dhahabu, tunazikoboa na kuzitoa kwenye mikono ya maagano ya wachimba madini ya dhahabu na masonara wote. Kuanzia sasa tunazigeuza kuwa agano la kulitoa kanisa kwenye utumwa wa kila aina milele na milele, kwa damu yako imekwisha kuwa. Peace Alice Maridadi, nikiwa mbele za Mungu Baba, nikiwa mbele ya kanisa lote, nikiwa mbele ya jeshi lote la ufalme wa Mungu juu ya nchi, na hapa kwamba na kuchukua wewe Precious Wisdom kamilifu kwa kanisa wangu, na kuanzia leo sitamwona kanisa mwingine au binti mwingine au mwanamke mwingine au mama mwingine.
Peace Alice Maridadi, nikiwa mbele za Mungu Baba, nikiwa mbele ya kanisa lote, nikiwa mbele ya jeshi lote la ufalme wa Mungu juu ya nchi, na hapa kwamba nakuchukua wewe Precious Wisdom kamilifu kanisa wangu, kuanzia leo sitamwona kanisa mwingine au binti mwingine au mwingine au kuanzia leo na hapa ya kwamba nitakuwa na wewe, nitakupenda, nitakuheshimu, nitakutunza katika maisha yako yote.
Kuanzia leo na hapa ya kwamba nitakuwa na wewe, nitakupenda, nitakuheshimu, nitakutunza katika maisha yangu yote. Kuanzia sasa ninatambua ya kwamba napokuwa na wewe, sisi ni agano la kutoka kwenye utumwa milele na milele, kwa damu ya Mungu imekwisha kuwa.
Kuanzia sasa ninatambua ya kwamba napokuwa na wewe, sisi ni agano la kutoka kwenye utumwa milele na milele, kwa damu ya Mungu.
Haya, sema mimi Precious Wisdom kamilifu nikiwa mbele za Mungu Baba na kanisa lote na ufalme wako, ninaapa.
Mimi Precious Wisdom mkamilifu
Tamka kwa sauti, naapa mimi Precious
Mimi.
Precious, wisdom, ukamilifu, ikiwa
wisdom, ukamilifu, ikiwa mbele
mbele
ya Mungu Baba na kanisa lake
ya Mungu Baba na kanisa